Nimekuja kumuona Okago, nimesikia ananung'unika sana. Nataka nipatie manung'uniko yake ni nini haswa. Anamfanya mtoto wangu mpaka anashindwa kulala usiku. Kama anataka kuja kumuona, asubiri mtoto akue, asije akamwangalia kwa jicho baya na kisha mtoto akanisumbua zaidi.
Mbona sikuelewi Cindy? Una shida gani wewe mwanamke? Kila wakati unapokuja hapa umekuja kwa ajili ya kumtusi Okago. Okago ana haki na huyo mtoto wako kama ulivyokuwa wewe. Mimi sina shida na mwanao, kwa sababu hata mimi pia nina kizazi. Najua ya kwamba nitapata mwanangu. Sasa wewe unamnyima baba mtoto kuweza kumtizama mtoto wake. Uliwahi kuona wapi? Eh? Umekuja kumwangalia Okago. Okago umesikia kwamba ni picha kwamba umekuja kuitizama ama umesikia ni nini? Maanake mimi sikuelewi. Eh? Eti
Hebu sikiliza wewe kinanda ambacho hakitoi sauti. Wewe kama nani unanipangia masharti kama nani? Yule mtoto ni wa kwangu. Mimi ndo nitakayeamua ni nini cha kufanya na mtoto wangu. Nimeenda leba, nimepush. Wewe unajua uchungu wa mwana wewe? Umewahi kuwa na mtoto? Eh? Au kazi yako ni kutoa tu ujauzito? Manake usije ukaniambia kwamba hujawahi kupata ujauzito miaka yote hiyo. Hata kichefuchefu hamna. Basi mayai yenyewe yamekangiwa chipsi. Waache watu ambao tuna vizazi turinge na watoto wetu.
Hivi unajua wewe ni sawa na mtu aliyechanganyikiwa, mtu mwenye kichaa ndiye uwaga anaropoka vile anavyotaka. Watu tunaishi kwa mipango. Hatujahitaji mtoto kwa sasa, mimi na Okago, na kama tungekuwa na mtoto ungekuta tuna watoto wa kutosha, wala tusingekuwa tunalialia kwa baba wa watoto waweze kutusaidia, kwa sababu mimi naishi na mume wangu. Unatakiwa uelewe kitu kimoja, Okago nimempenda na nitaishi naye mimi. Wewe jeuri yako utalia mwanao, na usije ukafikiri hata siku moja utakuja kumleta mwanao hapa kwa Ruki. Sihitaji kunuka mavi ya watoto, nahitaji kula raha na mpenzi wangu.
Heti unasema nini?
Nadhani umenisikia vizuri kabisa. Kama masikio yako yananta, itabidi ukasafishe urudi tena.
Utajutia kunyanyua mkono wako na kunipiga.
Usinizoee hata kidogo. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Baby, mambo vipi? Kwa kweli mbona unanipita tu hivyo kimya kimya? Ina maana sasa hivi umeshanisahau hivyo? Sikiliza nikwambie Ruthi, mimi bado nakupenda ndani ya moyo wangu. Sijui kwa nini hutaki kulielewa hilo.
Hivi Gerard, wewe huelewi namna ya kuachwa? Huelewi kwamba umeachwa? Ungekuwa unanipenda mimi, usingenifanya mimi nikafanya yale ya upuuzi yote. Tafadhali, mimi sikutaki. Na nilifanya makosa sana kuweza kuwa na wewe, kwa sababu niliyasahau maisha yangu ambayo nilitakiwa kuyaishi hapa chuoni na nikaanza kuyafata maisha yako ya ovyo. Gerard, sikuja chuoni kutafuta wanaume. Nilikuja kusoma na kisha nirudi nyumbani kwetu na kuishi na wazazi wangu vyema mpaka hapo nitakapopata mwanaume atakayekuwa sahihi katika maisha yangu.
Ina maana baby, unataka kusema kwamba mimi sio sahihi? Unataka kusema kwamba mimi ni mtu ambaye yani ni kama vile nipo tu? Kweli baby, unafikia hatua ya kusema maneno kama hayo? Ni kweli najua nilipita hapa na pale, nilikuletea changamoto za hapa na pale, lakini hiyo bado haitoshi kuwa ni bakora ya kunichapia. Unajua namna gani ambavyo mimi nimekupenda, na kiukweli nimezimika katika penzi lako. Unazima penzi letu namna hiyo tu, eti kwa sababu ya yule ndugu yako anavyokushauri. Yule ndugu yako yule anakusababishia shida tu.
Ananisababishia shida ama wewe ndo unanisababishia shida? Katika watu ambao wananipenda kwa dhati ni yule ndugu yangu. Kama sio yeye, sidhani kama ningekuwa hapa. Unajua ametumia nguvu kiasi gani mimi kuweza kurudi tena hapa chuoni, alafu unataka tu kuniharibia? Siwezi kukuruhusu Gerard. Nenda katafute mtu wa kumfanyia mazoezi na kupoteza naye muda, sio mimi tena. Nikisha kanyaga mahali na kuondoka, maana yake sirudishi miguu nyuma. Hiyo itakuwa ni sawasawa na kujitukana mwenyewe. Tafadhali usinifuatilie, fuata mambo yako. Hivi shangazi, nilikwambiaje? Sitaki unifate nyumbani kwangu kwa sababu sitaki bugza na wewe. Endelea na maisha yako. Ni kitu gani ambacho usichokielewa shangazi? Kama ni upendo wa wewe na baba yangu, najua kabisa haupo. Katika watu ambao wanamwombea baba yangu hata leo hii asiwepo ni pamoja na wewe. Sasa kinachokuleta nyumbani kwangu ni nini? Unanitafuta tu nije nifanye vitu hapa ambapo watoto wako watanichukia, kwa sababu utakwenda kulazwa hospitali tena kwa muda mrefu.
Sasa mimi sijui unachopaniki ni kitu gani. Mimi nimekuja tu niweze kujua huyo Joseph anaendeleaje, kwa sababu ninapokaa pale nyumbani kwanza napata mtikisiko. Unatakiwa unipokee vizuri kama shangazi yako, na hapa umebeba kimimba.
Iko kimimba unafikiri unaweza kukizaa endapo ukiwa unanitukana namna hiyo? Mimi ni shangazi yako, ni dada wa baba yako, utake usitake, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaponitukana nikichukia, nikanyanyua titi langu moja, nakwambia hata akukatoto sijui kama utakatoa vizuri. Kwa hiyo niheshimu, nataka niheshimike.
Mtoto wangu nitamzaa vizuri kabisa. Unanisikia shangazi? Usije ukaleta mambo yako ya kishirikina hapa. Tena nisikilize kwa makini. Na huyu mtoto wangu akipata shida yoyote, shangazi, utanijua mimi ni nani. Utaniona kama vile ni kizimwi kidogo katika maisha yako. Wewe ni shangazi gani? Ni mtu gani? Huna hata maana. Najuta hata kukuita shangazi, kwa sababu haustahili kuweza kuitwa shangazi na mimi. Unajua nashangaa sana. Baba yangu ilikuwaje akakubali kuwa wewe dada yake? Dada gani? Usiyekuwa na mipaka wala kuthamini watu. Unakuja tu unaanza kuparama parama hapa, unapiga kelele kama mbuzi ambaye amepotea kichakani huko.
Jamani, natukanwa, natukanwa, natukanwa. Mtoto mdogo ananitukana. Yaani mimi nimekuja kumuulizia hali kaka yangu, ananitukana, ananitukana matusi makubwa. Wewe mtoto, yaani unanifua nguo kila wakati. Ninapokuja hapa kumuona kaka yangu hakuna mtu yoyote ambaye ananipa taarifa za kaka yangu. Naota ndoto, nanyongwa, nanyongwa. Mama yetu ananinyonga, ananitokea na kuniuliza kaka yako yuko vipi. Nashindwa hata kumjibu hata kidogo. Halafu nakuja hapa unanijibu tu upuuzi. Nasema tena Mungu atanilipia, Mungu atanilipia.
Kijana wangu, nashukuru kwa kuja kunisikiliza. Mimi ni kama baba yako tu. Wakati wowote ule ninaokuita, tafadhali ninakuomba usije ukakataa, kwa sababu ninakuwa na jambo la muhimu sana la kuweza kukueleza. Kijana wangu, najua Shakira amefanya mambo maovu, mambo ya upuzi, lakini ninachotaka kukwambia ni kitu kimoja tu, kijana wangu, usisahau watoto wako. Wale ndo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ambayo amekupatia na ambayo itakusaidia wewe kupata baraka. Baba, mimi siwezi kuwasahau watoto wangu. Ni watoto ambao nawapenda kwa dhati kabisa, kwa sababu walipatikana wakati mimi na Shakira tukiwa na mahusiano mazuri na tulikubaliana. Baba, ni wakati tu wa muda. Natengeneza maisha ili nije niwachukue wanangu, na natumai wakati nitakapokuja kuwachukua wanangu, Shakira hatonizuia. Naomba uweze kumweka hilo sawa, lakini katika mpango wa kuweza kumrejelea, siwezi kumrudia Shakira. Alininyanyasa sana na kunifanya kama mwanaume nisiyekuwa na akili timamu, kulala na wanaume tofauti tofauti na kufanya vitu vingi viovu. Sitoweza baba. Nakuelewa baba yangu, nakuelewa kabisa. Hata mimi ningekuwa katika viatu vyako, kiukweli kabisa wa Mungu nisingeweza. Kwa sisi, kwa dini yetu haiwezi kuruhusu mtu akafanya vitu kama vile, lakini nimeshazungumza naye katika hilo. Mimi ninachotaka baba ni wewe uweze kuangalia wajukuu zangu, kwa sababu najua Shakira hii biashara anayoifanya leo au kesho itamletea madhara makubwa na atashindwa kufanya kitu chochote. Atakuwa tu ni mgonjwa, anaenda kununua magonjwa. Lakini baba, sidhani kama tunaweza kumzuia. Yale ni maisha yake, ameshaamua yawe hivyo, hatuwezi kumzuia. Yule ni mtu mzima, atakapoamua ndani ya moyo wake kwamba anataka kuachana na hiyo biashara, basi mambo yataenda kama yalivyopangwa. Lakini kwa sasa baba, wacha mimi niendelee kuwashughulikia wanangu, wajukuu zako, waweze kupata sehemu nzuri zaidi ya kusoma, kwa sababu naweza kuwasomesha na pia niweze kuwatafutia watu ambao wataweza kuwalea. Kijana wangu, mimi nilikuwa na maneno hayo tu, nisikucheleweshe uweze kwenda kazini, kwa sababu tumeongea yale yote ya msingi ambayo tulitaka kuongea, na nikutakia kila laheri katika hizo kazi zako unazoenda kuzifanya. Mtu yoyote asije akakusumbua tena na kukufanya ukapata kupoteza mwelekeo kama kipindi kile. Mtumainie Mungu sana, kwa sababu yeye ndio atakayekuwa na kuonyesha mbele, kijana wangu. Nadhani umenielewa vizuri. Asante sana mzee wangu, nashukuru kwa hilo na nimekuelewa vizuri kabisa.
Baba, naona kabisa siku zinakaribia. Lakini pia baba, umefikiria lile wazo langu la nyinyi kuwapatia msichana wa kazi kabla mimi sijaondoka. Najua kwamba ulikuwa utaki kutokana na yale yaliyotokea huko nyuma, lakini sio kila msichana wa kazi ni mwizi baba. Wengine huwaga ni wana tabia njema tu. Baba, mimi naona hebu jaribu kuweza kurudisha moyo nyuma, tuweze kupata kwanza msichana wa kazi.
Sidhani kama tuna haja ya msichana wa kazi mwanangu. Mimi na mama yako Tunaweza tukaendelea na mambo yetu sisi wenyewe, na tutakaposhindwa tutakwambia. Unajua, ngoja nikwambie ni kwamba nitakapoleta msichana wa kazi hapa, na mimi sikai hapa kila wakati, anaweza hata akawa anamfanyia vitu vibaya mama yako, na hivi hata kutembea sasa hivi ni shida. Anaweza akafanya vitu vibaya, na mama yako unamjua namna alivyokuwa mpole. Sitaki mtu aweze kuanza kumnyanyasa akaja akafa kabla ya siku zake.
Baba, unafikiri kweli nitakuwa na amani kweli? Wakati najua kabisa kwamba nitakuwa nimewaacha mkiwa mnateseka. Ina maana baba yangu wewe ndo uingie jikoni sasa hivi na kuanza kupika? Hapana baba, mimi naomba nifanye kitu. Nitafunga kamera. Hizo kamera utakuwa unatembea nayo katika simu yako, utakuwa na uwezo wa kutizama. Baba, sasa hivi mambo ni ya kisasa, na iwapo ukiona anamfanyia mama kitu chochote, basi utamfukuza na tutatafuta mwingine, lakini siwezi kuwaacha nyinyi wawili tu.
Sawa mwanangu, maadamu umeamua iwe hivyo. Unajua mimi hata nikibishana na wewe Sikinde, hata nibishane na wewe muda gani, bado tu utarudi katika kitu hicho hicho ambacho unakitaka. Sikinde, mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa ukitufikiria mimi pamoja na mama yako kila wakati. Yaani umekuwa kama vile ni mtoto ambaye tumeishi naye toka akiwa mdogo, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitufikiria. Tunashukuru kwa kuweza kututunza mwanangu.
Mteja wangu karibu. Kuna wali, kuna makande, kuna ndizi, kuna ugali na dagaa, ugali na samaki na mboga za majani, ugali marage, ugali nyama. Unataka chakula gani niweze kukupatia?
Nataka ugali, kadagaa, bamia, mboga za majani, marage, mboga saba zile wanaita. Lakini pia sio mimi ambaye nitalipa. Kuna mzee mmoja ambaye anaitwa Franklin. Ameniagizia, ameniambia huwa anakula hapa. Kwa hiyo nije nichukue chakula na kula, alafu na yeye yuko njiani anakuja kwa ajili ya kulipa. Kwa kweli huyo ni mume wangu Franklin. Kwa hiyo ungeweza kunihudumia wakati nakula huku nikiwa namsubiri Franklin, naye anataka ubwabwa marage, anapenda sana.
Franklin? Franklin yupi? Huyo mzee yukoje? Yaani usije ukakuta ni yule kibaka ambaye anayesubiri kwenda kuomba kanisani ndipo aweze kuja kula hapa. Kila wakati anakuwa anakula bure. Hey, usije ukakuta ndo huyo. Alafu nimeshakupatia chai na mandazi, unaniambia ni starter. Hey, utanibeba nakwambia. Utanipatia pesa yangu. Yaani unakuja na uganga kabisa katika kibanda changu alafu unaniambia umekuja kulipiwa. Hebu nielezee, huyo Franklin ni mweusi, ana manywele hivi na mandevu?
Ndio huyo huyo ameniambia na mapesa mengi na umemjuaje Franklin? Unajua napata wakati mgumu kwa kweli. Ina maana hana pesa, ina maana ni ombaomba, ina maana sasa kaatilaidi amenidanganya. Yani I just come from America kwa kweli kuja kudanganywa hapa. It is not true. Siwezi kukubali kudanganywa.
Nilipe pesa ya chai, nilipe pesa ya chai sasa hivi hapa. Unaniongelea kizungu ambacho hujanipeleka shule. Kwanza usiniumize kichwa, nataka pesa yangu ya chai. Kibaka mkubwa wewe. Yaani unakuja na kukaa hapa unakula, unakuja kuniongelea ongelea kizungu, kumbe mtu mwenyewe aliyekuagizia uje ule ni mwizi tu. Alafu unataka kuja kuniletea mchezo. Akija hapa kila wakati anaokota vijiko vyangu na kuondoka navyo. Tena nisimuone katika kibanda changu, nilipe hela yangu ya chai. La sivyo ukaoshe vyombo kule, ulipie hiyo chai uliokunywa. Usiniletee habari za babonuasi hapa. Wewe wakati wa ujana wako ulikuwa wapi usitafute mchumba? Ukaja kutafuta sasa hivi.
Jamani mamkubwa, huna haja ya kupiga kelele namna hiyo. Mimi nilikuja tu hapa niweze kupata chochote kitu. Sasa unanichanganya unaponiambia kwamba bwana yule tapeli, wakati mimi kaniambia na mapesa kibao. Jamani, mkosi gani tena huu jamani? Nilikuwa naona kabisa kuna mtu ambaye ameniokoa katika janga la kuota ukucha kama jogoo. Manake hapa nilipo mayai sijui yapo, sijui hayapo. Haya mayai kila kitaka kuvunjika jamani. Nani tena huyaokota na kuyanyaka?